Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
KMC Kina Boys, vijana wa Christian Mwagala huyu anasema kwamba watafanya kitu msimu ujao watafanya kitu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hawashuki ng'o. Hawashuki ng'o.
Na tangu tulivyomaliza mechi yetu dhidi ya Singida Big Stars ambao tulipata ushindi wa magoli 2-0, kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika KMC FC, tumeendelea tena na maandalizi kwa ajili ya mchezo mwingine wa kwenda kumaliza msimu wa 2022-23 ambapo tarehe 24 tutakuwa na mechi dhidi ya Tanzania Prisons ambao tutacheza.
Bila shaka amesikika vyema kabisa Christina Mwagala huyu, japo sauti yake haijawa na quality sana kwa sababu ya mambo kidogo tu ya kiufundi hapa, lakini amesikika vyema. Anakuambia timu bora barani Afrika KMC inang'ang'ania, inapambana kushuka daraja, na wana imani wana Tanzania Prison, wana Mbeya City. Wanataka kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara hawa wamba. Utawaambia nini Kena Boys KMC? Na cha mwisho mwisho huko amesema kwamba ana imani kwamba timu yake itasalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Ndio nataka tujaribu kumwangalia sasa huyu mtu kwamba je, atasalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara? Iko hivi. KMC bado wanahangaika sana. Bado hatuwezi kuwapa maua yao ya kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Acha tuone kwanza watafanya nini. Kumbuka washaachanaga na kocha wao yule. Kocha wao unaweza kusema kwamba yule ndo aliwapelekea pabaya.
Thierry Hitimana.
Thierry Hitimana. Yule ndo aliwapeleka pabaya bwana. Wakaachana naye mwishoni mwishoni ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa. Kwa hiyo KMC nafasi yao bado naweza nikasema kwamba ni ngumu ama ni finyu kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kama sio kucheza playoff hawa watu, tunaweza kushuhudia mambo mengine mjini hapa. Kina Boys akaaga mashindano. Lakini amuombee mtu mwenye maisha magumu ni Polisi Tanzania, kwa sababu amuombee Polisi Tanzania apigwe, yani apigwe na Simba, apigwe na Azam, alafu yeye ashinde game zote ambazo zimesalia dhidi ya Polisi na dhidi ya Prison na dhidi ya Mbeya. Unasemaje Dani hapo?
Christina Mwagala, afisa habari wa klabu ya KMC. Ya, kama ambavyo ametoka kuzungumza kwamba KMC ni timu bora barani Afrika. Of course huwezi kumkatalia kwa sababu amezungumza yeye mwenyewe kwamba ni timu bora barani Afrika. Na tumetoka kushuhudia timu nyingine bora ambayo inawania kutoka kushuka ligi pale nchini South Africa, timu ya Marumo Gallants. Kwa hiyo maana yake hata yeye mwenyewe bado anayo nafasi, ingawaje Marumo Gallants ameweza kujipambanua zaidi katika michezo ya kimataifa na ndio maana ameweza kushuhudia kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho kwa klabu barani Afrika. Lakini yeye anazungumza klabu bora barani Afrika. Watu wengi wanaweza kahoji kwamba ubora wa KMC unatokana nini? Yaani KMC kuwa klabu bora barani Afrika unatokana na lipi? Lakini hatuwezi tukamzuia kwa sababu mdomo ni mali yake. Lakini wakati mwingine huwezi kumpangia kwamba namna gani aweze kuzungumza kwa sababu huyu ni afisa habari. Na siku zote ukiwa kwenye taasisi yoyote au siku zote ukiweza kupewa dhamana ya kuweza kumsimamia mgonjwa ambaye yuko mahututi, huwezi kumwambia kwamba my brother unaenda. Lazima utaangalia maneno yenye faraja kuhakikisha kwamba yani unajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba amini kwamba yeye atapona. Sasa KMC kupitia Christina Mwagala bado anajaribu kutuaminisha kwamba KMC bado anayo nafasi ya kuweza kubakia kwenye ligi kuu kwa msimu mwingine 2023-24. Kiukweli ukija ukiangalia katika nafasi aliyopo, nafasi ya 14, nafasi ya 14 na pointi zake 29. Pointi ambazo zina uwezo wa kufikiwa na mtu ambaye yuko nafasi ya 15 ambaye ni Polisi Tanzania. Polisi Tanzania ukija ukiangalia katika nafasi ambayo aliyopo yuko nafasi ya 15. Alafu KMC yuko nafasi ya 14, lakini pia kuna timu nyingine ambayo inaitwa Mtibwa Sugar. Hawa karibia wote wamelingana kwa sababu ukija ukiangalia pointi 29 kwa pointi 29 KMC, 29 Mtibwa Sugar. Mechi ambazo amebakiza kumaliza ligi maana yake atakuwa na mechi mbili. Ili kusudi KMC aendelee kubakia kwenye ligi kuu msimu 2023-24. Maana yake katika michezo yake hiyo miwili ambayo imebakia hawezi kupata ushindi. Maana yake atakuwa na pointi 35. Pointi 35 ambazo sasa wakati huo huo amuombee Mtibwa Sugar asipate matokeo mazuri, Lakini pia wakati huo amwombee Mbeya City, amwombee Dodoma Jiji, amwombee Coastal Union, wagosi wa kaya waja leo warudi leo. Akiweza kufanya hivyo kwamba akapata pointi 6 katika mechi zake ambazo mbili zimebakia, maana yake kuna uwezekano mkubwa wa kutokuweza kucheza playoff. Badala yake ataweza kupanda hadi kwenye nafasi ya 10 au nafasi ya 9, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye yuko nafasi ya 10 ana pointi kama vile 30 31, ambazo kama KMC akiweza kushinda mechi mbili, halafu huyu ambaye yuko nafasi ya 10 au nafasi ya 9 akaweza kupoteza mechi mbili, maana yake KMC anakwea pipa hadi nafasi ya 9 au nafasi ya 10 au nafasi ya 10, ambapo sasa kimsingi hataweza kucheza playoff. Lakini kama akipata matokeo kinyume na hapo, maana yake KMC tutamshuhudia kwamba atabakia kwenye ligi kuu msimu 2023-24 kwa mlango wa kucheza playoff, kwa sababu playoff kwenyewe maana yake hauna uhakika wa kuweza kucheza ligi kuu, inategemea kwamba timu itaweza kuchezaje katika mchezo ya playoff. Na ndio maana sasa KMC hawataki kuweza kupitia mlango wa pili wa kucheza playoff. Wanataka kuweza kubakia ligi kuu kwa msimu mwingine 2023-24 kwa kuweza kupata matokeo katika mechi hizi mbili, na wakati huo wakiwaombea ambao wako juu yao kama Mbeya City, Dodoma Jiji, wakimwombea Coastal aweze kupoteza katika mechi zake ambazo zimeweza kubakia, halafu yeye aweze kupata pointi hizo 6 na kuweza kufikisha pointi 35 ambazo basi itakuwa ni moja kwa moja kwa nafasi ya 9 au nafasi ya 10 ambayo itakuwa yuko salama zaidi.
Mpaka kufikia mwezi wa 6 naye atasalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kumbuka mbungi zimebaki, kila mtu amebakiza mechi mbili mbili tu, game itamatike, mechi iishe, ligi iishe pia. Ligi.